Ya vile vijana hawa wakitoka shuleni ama college ama university tuwapangie na ajira, si namna hiyo? Ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba serikali ya Kenya tuko na mpango kamili. For the first time we have a program as a nation on how our young people they can get employment. Na ndio sababu hiyo leo nimekuja pale Belgut TTI. Tumeweka kompyuta 150. Tumekubaliana tena, mbali na hiyo kompyuta 150, tumekubaliana na huyu Sonko mjumbe wenu ya kwamba mbali na hiyo kompyuta 100 hapa Kericho tunataka kuweka kompyuta zaidi ya 1,000 ndio vijana wa Kericho wapate nafasi ya kushughulika na mambo ya digital jobs, kwa sababu pale kwa mtandao pale kuna ajira. Pale nimekutana na kijana anaitwa Amos na mwingine ya Moses na mwingine anaitwa Weldon. Tayari wanafinya kompyuta na dola inaingia kwa mfuko. Ati mnasema inaitwa nini? Ati tatengele? Hiyo si namna hiyo. Na nataka muelewe ya kwamba sasa kila ward tumebadilisha sheria, na hawa wabunge wameniletea sheria mpya. Nimeweka sahihi sheria mpya ambayo sasa itamlazimisha kila mjumbe ajenge ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya. Nyinyi vijana tunaelewana? Tutakuwa na ICT hub kwa ward, tutaleta kompyuta pale, tunaweka internet pale, na tuko na walimu wa kuwafundisha mambo ya digital jobs. Na kufundishwa mambo ya digital jobs ni mwezi moja peke yake, alafu wewe unaendelea kufinya kompyuta, unaweka pesa kwa mfuko. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa Kericho, mtashindwa kufinya kompyuta muweke pesa kwa mfuko, eh? Sasa wewe nataka nikuulize, kama tukijenga ICT hapa hapa na tumekubaliana hiyo ICT hub, wewe Sonko, 4 months ICT hub iwe imekuwa tayari. Miezi ngapi? 4. ICT hub iwe ready. Mimi niko tayari kuweka kompyuta. Tumekubaliana tunaweka internet, tutakuwa na walimu wa kufundisha hawa wangwana, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kupata ajira kwa digital jobs ama kwa mtandao, ndio tuweze kufukuza umaskini, kwa sababu tulikubaliana lazima tupange ajira ya hawa vijana, si ni kweli? Ama tulikubaliana namna gani? Ya pili, mimi nakuja hapa leo kuanzisha program phase 1 ya affordable housing. Hapa mimi naenda kuanzisha ujenzi wa nyumba 5,000 ya kwanza Kericho County, na nyumba 5,000 inahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kericho mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale kuna kazi ya architect, kuna kazi ya engineer, mason, mambo ya electrician, mtu ya plumber, mtu ya carpenter, hata mtu ya mkono iko na kazi yake pale. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kibarua? Mko tayari? Mimi kwanza nataka niwaeleze vijana mkuwe tayari. Huyu jamaa mwingine ananiuliza hapa mambo ya ndege. Sasa wewe, si uache kwanza nikupangie kazi wewe. Ndege nitapanga baadaye. Wacha nikupangie kwanza uende ufanye kazi. Ama namna gani? Si tunataka kila mtu aweke pesa kwa mfuko? Ama mnasemaje? Eh? Na wewe sasa unaniharakisha na mimi niko nyumbani. Na nikisema nitalala hapa utadu. Ama namna gani? Tuko pamoja? So wacha mnipeleke mosmos. Tunaelewana? So mimi naenda kuanzisha program ya affordable housing. Na tumekubaliana na wizara na viongozi wenu hapa Kericho, kutoka governor, senator, wabunge wenu, sote tumekubaliana tunaweka hiyo program na kila kiongozi ako aligned kusupport hiyo program, ndio tupange ajira zenu na vile vile tuhakikisha kwamba shamba tuko nayo hatuweki katika hali ingine, tunatumia kuzalisha chakula ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Vile vile Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Hii barabara tulikubaliana, barabara hiyo ya kutoka hapa Kapsuser mpaka kule Sosiot tutaweka lami. Pia ya kutoka hapa kwenda mpaka Kipsolu tunaweka lami. Sisi tumekubaliana. Tunajua pile barabara pia ya kutoka hapa Kapsoit, imani wapi? Kapsoit kwenda mpaka Sondu imeleta kisirani kidogo. Hiyo barabara nitanyorosha. Sisi tumekubaliana. Na barabara ile ya kutoka Mailine kwenda Chepseon vile vile imebondeka bondeka, tutaweka carpet mpya. Na barabara zile zingine zote tumekubaliana tunazipangia vizuri. Vile vile mimi najua ya kwamba bado stima haijafika kwa nyumba za watu wote. Bado kuna watu wengi hawana stima, si namna hiyo? Katika budget yetu ya mwaka huu nimeweka bilioni 1 ya Kericho County kuunganisha stima kwenu. Kwa hivyo tutakubaliana na wabunge hawa, seneta wenu, gavana wenu, au wabunge, tutakubaliana ni kijiji gani haina stima, ndio tupeleke stima, tuweke mwangaza, tufukuze shetani. Sema mmesikia shetani anapenda mahali iko giza. Si tuweke stima ndio shetani hame, awaje kutusumbua. Ama mnasemaje Kericho? Tumekubaliana? Vile vile mimi niko hapa kwa shughuli zenu. Mimi naenda pia kuanzisha zile barabara tulikubaliana hapa Kericho Town. Tunataka hiyo Kericho Town ikae kama city. Na nilisimama hapa na nikawaambia Kericho Town hakuna ardhi ya kupanua hiyo town. Sasa mimi nataka niwatangazie nimemaliza mambo ya program ya shamba ya expansion ya Kericho Town. Eka 600 ya kwanza imepatikana. Eka 1000 ingine iko njiani. Na mimi nataka tufanye planning ya Kericho Town, tujenge city ambaye itatambulika kwamba hii ni dunia ya Kericho. Nyinyi mko tayari? Tukiwapatia shamba kule town mtajenga vizuri na tutaweka mpango mzuri. Mimi nawashukuru wa MCAs pamoja na governor, sasa wako na program ya kuapprove ile planning tumeweka ya city ya Kericho, na nitarudi hapa ndani ya miezi 2 kuja kupatiana title deeds ndio watu waanze kujenga Kericho Town mpya. Nyinyi mko tayari? Na tukijenga Kericho Town mpya, tuko na airport yetu hapa. Hiyo airport nimekubali. Vile mliniuliza ya kwamba tuweke badala ya kuwa airstrip ya matope tuweke airport kabisa kamili. Kuna watu waliniambia pale mnataka kwenda, ati mnataka kwenda ng'ambo. Kwani mnataka kuhama? Eh? Mnataka kwenda wapi? Ati? Ati wapi? Kazi. Oh, ala, kumbe mmejua iko ile export of labor. Muko na habari? Huyu waziri wangu amewaeleza. Huyu Bore hapa. Muko tayari? Ati kuna wangwana wanasema ati mimi nisipange ati nyinyi muende mfanye kazi ng'ambo. Siwe mtu wako na wazimu. Sika, mahali kazi itapatikana si mtafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa hivyo mimi napanga kazi ya digital jobs, mimi napanga kazi ya affordable housing, mimi napanga kazi ya export of labor. Hiyo kazi yote ikipatikana mahali umekutana naye, nyoroshana na hiyo kazi. Tumekuelewana? Na vile vile mimi naenda kwa sababu naona nyinyi ni watu wa kusafiri. Mnasema mnataka airport, mnasema mnataka city, mnasema mko kwa mpango ya export of labor. Sasa nimesema ili ndio msisumbuke, tuweke passport center hapa Kericho Town. Ndio kila ule mtu anataka kusafiri, ule mtu anataka kusafiri si aende atafute passport hapa Kericho. Hakuna haja ya kwenda Nairobi. Ndio safari yenu ikuwe fupi. Ama namna gani? Mko tayari kwa hiyo mpango? Mimi naenda kufungua passport office Kericho Town leo. Ndio wale ambao mnataka kusafiri mkutane na passport hapa nyumbani. Tumekubaliana? Watu wa Kericho tumekubaliana? So hivyo airport yenu tumepata ardhi na tunataka kushukuru wale wametusaidia hiyo ardhi ndio tuweze kupanua airport Na tujenge airport mzuri ndio muweze kusafiri na tuweze kurahisisha mambo ya uchukuzi hapa Kericho na Kenya mzima. Kwa hivyo watu wa Kericho, mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo mpango yote tumefanya, na vile vile mimi nataka niwashukuru nyinyi, ni wangwana wazuri sana, mmetusaidia kuzalisha chakula Kenya. Kericho County ni kati ya county ambayo wanazalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea, mimi nataka niwahakikishie, mbolea hapa lazima ipatikane kila mahali. Nimeweka mpango ya kutosha, nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu na ni mtu ya hapa Kericho. Nimemwambia mbolea isipopatikana hapa Kericho, mimi nitakutana na wewe, kwa sababu tayari mimi nimepanga. Sawa sawa. Wananchi wanasema mbolea haitoshi bwana, si ndio? Kwa hivyo ning'ang'ane na hao wanaume walete mbolea. Nyinyi mko tayari kuzalisha chakula ndio tufukuze njaa kabisa? Hiyo wewe umesikia nani? Tuko na watu wengi wanataka Sasa amesema mumpatie nafasi kidogo, leo ama kesho kuna train inakuja, tutahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru watu wa Kericho, na mnataka mjue ya kwamba sisi wote tumekubaliana Kenya tutabadilisha kwa mipango na miradi ya maendeleo. Na mimi nataka niliwaomba nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Si mnaona hiyo uchumi karibu inashika laini ama namna gani? Si dola ile ilikuwa 170 sasa imefika 130 hapa chini. Si mimi naendelea kukanyagia. So tulikuwa na mambo ya madeni mengi, lakini hiyo mambo ya madeni sasa nimenyorosha, imeingia laini, na nataka niwahakikishie sasa tuko na nafasi ya kuweka miradi ya maendeleo kipaumbele, and that is why nimefika hapa leo kuhakikisha kwamba vile tunashughulika Kenya ingine, pia Kericho iko katikati ya mipango yetu. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mashini ifanye nini? Eh? Mnataka mashini ngoje kidogo? Lakini sasa sikizeni. Unajua, mbali na hii kuchuna chai, mimi pia nataka niongeze nafasi ingine ya kufanya kazi. Ndio mnaona nimepanga mambo ya digital jobs, affordable housing, lakini hata hawa watu nitawaambia watulize kwanza mambo ya machine mpaka tukubaliane, mpaka niwapange kwanza, si ndio? Nikishawapanga kwa hiyo kazi ingine yote mpaka mmetosheka, tunaweza kuongea mambo ya machine. Saa hizi machine ngoje, ama mnasemaje? Watulize kwanza, eh? Haya, asante sana. So mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kericho, na mimi nataka niwaambie ya kwamba hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax, hiyo maneno iko sawa, tunaelewana sawa sawa. Si leo ni tarehe ngapi? Itatangazwa leo bei ingine mpya, so relax. Tunaelewana? Si niliwaambia hii maneno nitanyorosha. So nyinyi relax, mambo iko sawa. So mimi nataka niwashukuru. Hapa niko na rafiki yangu ambaye mumenipatia anisaidie kusukuma gurudumu ya Kenya. Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Huyu Riggy G. Awasalimie. Riggy G, salimia watu wa Kericho.
Amge, yomune, Happy New Year. Kericho mko? Si mumeona tumekuja na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Mimi kwanza nataka niseme asanti vile mlimchagua huyu rais wetu akakuwa ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, na mkimsaidia rais, mimi nikaponea hapo katikati. Si mnajua nilikuwa kwa kona mbaya, mkanisaidia pia. Na mimi siku mlipiga kura mkipigia huyu rais wetu, mliona.